Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update kuhusiana na Harmonize pamoja na ALIKIBA. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wote kabisa nadhani tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA aliachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la MIDIOCRE. Ni ngoma ambayo kiukweli ilikuwa ni ngoma kali sana na imefanya vizuri na watu wengi sana wanaikubali mpaka leo hii bado ina watu bado wanaipa nafasi katika playlist tofauti tofauti hapa town na sehemu nyingine tofauti. So siku ya jana ni kwamba msanii kutoka Konde Music Worldwide, Konde Boy kutoka Konde Gang, Harmonize ameachia ngoma na yeye pia ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana na iko trending katika YouTube cha page pale ya Tanzania. Ni kwamba ngoma ile inafahamika kwa jina la Ushamba. Sasa ngoma ya Ushamba ya Harmonize ni kwamba inafanya vizuri, lakini ukizingatia sasa, ukiangalia ile mantiki kwa uchambuzi wa karibu niliofanya na research nilizofanya za hapa na pale, ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kitu ambacho alichokiimba Harmonize na kitu ambacho amekiimba ALIKIBA in general, yani kwa ujumla ni kama kitu kimoja tu, vinafanana. Kwa sababu gani? Kitu ambacho amesema amekiimba ALIKIBA yani MIDIOCRE, maana yake ni ushamba. Yani ukizungumzia MIDIOCRE umechanganya vitu vingi vingi ikiwemo na ushamba. Kwa hiyo ni kama vile Harmonize amepita na idea ambayo ameishaifanya ALIKIBA. Sema tu ALIKIBA aliimba nyimbo yake kwa Kiingereza, aliipa jina la Kiingereza kwamba MIDIOCRE, lakini Harmonize yeye akaja akaitafsiri na kuidadavua na kusema ushamba. Kwa hiyo kwa design moja au nyingine ni kama vile idea ilikuwa ni ile ile tu ya ushamba, ya MIDIOCRE, lakini tu Harmonize amekuja kama ameitafsiri. Kwa hiyo mashabiki wengi sana wa ALIKIBA tumepiga nao story hapa na pale mtaani, wamesema kwamba ni kama vile ni kitu kimoja yani ambacho amekifanya ALIKIBA na Harmonize. Yani ni kwamba Harmonize ni kama vile amepita na idea ambayo alishaifanya ALIKIBA, sema tu yeye ameimodify na imekuwa bora zaidi, na ngoma ya Harmonize imekuwa ni kali na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukizungumzia swala la MIDIOCRE ni sawa sawa tu na ukawa unazungumzia kwa Kiswahili chepesi kama mshamba. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unahisi vipi? Je, MIDIOCRE na ushamba vinaenda naendana? Mtu akikwambia wewe ni MIDIOCRE maana yake ni sawa sawa tu na amekwambia wewe ni mshamba. Dondosha maoni yako katika comment section, tutapiga story hapo katika comment, nitakuwa nikireply kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.